Cha ukombozi wetu. Twende tunyenyekee mbele ya msalaba, tumuabudu Yesu mwana wake Baba, aliye kiini cha ukombozi wetu. Yesu msalabani kateswa vikali, kamwaga damuye ili atukomboe. Nasi tuuheshimu mti wa msalaba alipotolea sadaka yake kuu. Tumwabudu Yesu katika msalaba, tupige magoti kwa heshima na toba. Tumwabudu Yesu katika msalaba, tupige magoti kwa heshima na toba. Twende tunyenyekee mbele ya msalaba, tumuabudu Yesu mwana wake Baba, aliye kiini cha ukombozi wetu. Twende tunyenyekee mbele ya msalaba, tumuabudu Yesu.
Ndugu mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Tafakari ya Ijumaa ya kwanza baada ya Jumatano ya Majivu, tarehe 16 mwezi wa pili 2018. Somo la kwanza litatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 aya ya kwanza hadi ya 9. Na somo la Injili litatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 9 aya ya 14 hadi ya 15. Karibuni tuweze kusikiliza Injili. Siku ile Yesu alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, wanafunzi wake Yohane wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwepo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Neno la Bwana. Wazo kuu: mfungo utusaidie kukutana na Yesu. Ndugu mtazamaji, karibu tuweze kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Tumesikia juu ya mji wa Gerasi uliopo mashariki mwa bahari ya Galilaya. Huko tunakutana na habari za Yesu na wanafunzi wake pamoja na wanafunzi wa Yohane. Na kadiri ya simulizi, wanafunzi wa Yohane wanaonekana ni watu walioshika vizuri taratibu, desturi na sheria za Kiyahudi. Ndiyo maana wanapowaona Yesu na wanafunzi wake kutokutilia maanani, wanaoendea pasipo kupepesa macho na kuwauliza swali la kwa nini hawafungi. Na Yesu anawajibu kuwa walioalikwa harusini Hawawezi kuomboleza wakati bwana harusi yupo pamoja nao. Yesu anawafananisha wanafunzi na waalikwa harusini. Na bwana harusi ni Yesu mwenyewe. Si kipindi cha masikitiko, ni kipindi cha furaha kwa sababu ya uwepo wake. La muhimu hapa ndugu zangu ni kujua nini maana ya mfungo na lengo lake hasa ni nini. Mfungo ni kipindi cha sala, ni kipindi cha kutafakari neno la Mwenyezi Mungu, ni kipindi cha kujinyima kwa ajili ya wahitaji mbalimbali. Pia ni kipindi cha kuangalia maisha yetu kiroho na mahusiano yetu na Mungu. Tunaitwa kujiandaa vema ili mwisho wa siku tuweze kukutana na Kristo Yesu mfufuka. Mapambano yetu katika kipindi hiki yalenge kumuona Yesu baada ya ufufuko wake. Wanafunzi wa Yohane pengine hawakuelewa kiundani nini maana ya mfungo. Ndiyo maana walibaki wakiwashangaa na kuwakodolea macho wanafunzi wa Yesu waliokuwa wamejua nini maana ya mfungo na lengo lake ni nini, ikiwa ni kukutana na Yesu. Na tayari walikuwa naye wakifurahi uwepo wake kati yao. Ndugu zangu, tupo kwenye kipindi cha mfungo wa Kwaresima. Je, tunajua maana ya mfungo? Tusije tukawa wanafunzi wa Yohane wengine ambao hatujui malengo ya mfungo wetu wa Kwaresima, hasa ulenge nini. Kuna hatari ya kumaliza kipindi hiki cha Kwaresima kwa mazoea. Tukifanya hivyo hatutafaidika lolote kiroho. Mtume Paulo anatukumbusha pia kipindi cha Kwaresima ndio wakati uliokubalika. Siku ya wokovu ndiyo sasa. Tusisubiri wakati mwingine. Kwa hakika hakuna hata mmoja wetu hapa mwenye uhakika wa kuiona Kwaresima nyingine. Tukitumie vema kipindi hiki cha mfungo kwa ajili ya wokovu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frate Cornelio Chaula kutoka Jimbo Kuu la Tabora, ninayesoma Seminari Kuu ya Segerea mwaka wa 4 wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.